Tunaanza na taarifa ya heri ambapo watahiniwa waliofanya mtihani wa KCPE watajiunga na kidato cha kwanza katika shule za upili kuanzia mwezi Agosti. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewataka wadau katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanafika shuleni. Na Yoma Sampao anatufungulia jamvi letu la NTV jioni leo.
Before I proceed, I would like
Baada ya shughuli ya kuteua na kusajili wanafunzi katika kidato cha kwanza ambayo ilichukua miezi miwili badala ya wiki mbili zilizotarajiwa, watahiniwa hao watarejea darasani tarehe 2 Agosti.
Of the 1,179,192 candidates that sat KCPE examinations, 1,171,625 have been placed in secondary schools. This is after excluding inmates, overage candidates, and candidates from refugee camps. Therefore, we have placed all candidates in secondary schools in keeping with 100% transition in public schools.
Wizara ya Elimu ilipewa bilioni 202 katika bajeti iliyosomwa wiki iliyopita ili kutekeleza shughuli zao. Wajuzi wa mambo wanasema bajeti hiyo ni pigo kubwa kwa sekta ya elimu ikilinganishwa na takriban shilingi bilioni 500 mwaka uliopita.
With your permission.
Huku haya yakijiri, tume ya kuajiri walimu TSC inaonekana kuelekezea lawama vyuo vikuu katika mjadala ulioibua hisia kali wa kuondoa masomo ya digrii kwa walimu.
The TSC has no powers at all to scrap any university degree. I don't know where this is coming from. I see it written every time when I read the papers. But the role of determining degrees to be offered in universities is the sole prerogative of university senates.
Tume ya walimu ya KNUT ilionekana kunyoshea kidole cha lawama tume ya kuajiri walimu kwa uamuzi huo. Nayoma Sampao, NTV.